Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama, wilaya Musoma, mkoa wa Mara, Tanzania, wakati ule Tanganyika. Alikuwa mmoja kati ya watoto 26 wa Nyerere Burito, chifu wa kabila la Wazanaki. Alipokuwa mtoto, Nyerere alichunga mifugo ya baba yake. Katika umri wa miaka 12 aliingia shule akitembea kilomita 30 hadi Musoma. Baada ya kumaliza shule ya msingi aliendelea kusoma shule ya wamishionari wa Katoliki huko Tabora. Katika umri wa miaka 20 alibatizwa akawa Mkristo Mkatoliki hadi mwisho wa maisha yake. Mapadri wakaona akili yake wakamsaidia kusoma ualimu huko Makerere, Kampala, Uganda, kuanzia mwaka 1943 hadi mwaka 1945. Makerere akaanzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika. Pia amejihusisha na tawi la Tanganyika African Association TAA. Baada ya kumaliza masomo ya ualimu alirudi Tabora akifundisha shule ya St. Mary. Mwaka 1949 alipata scholarship ya kwenda kusoma kwenye chuo kikuu cha Edinburgh huko Oxford, Uingereza. Akasoma MA ya History na uchumi. Alikuwa Mtanzania wa kwanza kusoma katika chuo kikuu cha Uingereza na Mtanzania wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanzania.
Lakini kabila hasa Tanzania ya leo inazungumza kabila. Wazungu wale waliotutawala wana mataifa makubwa makubwa yametawala dunia. Leo wanaviona vitaifa vyao vile ni vidogo mno, wanaungana. Waingereza na jeuri yao yote wametawala dunia. Wafaransa na jeuri yao yote wametawala dunia. Wajerumani na jeuri yao yote wameipiga Ulaya. Leo wanaungana kuwa taifa moja. Nyinyi Waswahili, vinchi vidogo vidogo hivi vya watu 27 milioni, mnazungumza makabila, mnazungumza lugha ya makabila. Mtuingize katika karne ya 21.
Aliporejea Tanganyika kutoka masomoni, Nyerere alifundisha historia, Kiingereza na Kiswahili katika shule ya St. Francis iliyoko karibu na Dar es Salaam. Mwaka 1953 alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association TAA, chama ambacho alikisaidia kukijenga alipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere. Mwaka 1954 alikibadilisha chama cha TAA kwenda katika chama cha Tanganyika African National Union, yani TANU, ambacho kilikuwa cha kisiasa zaidi kuliko TAA. Ndani ya mwaka mmoja chama cha TANU kilikuwa tayari chama cha kisiasa kinachoongoza Tanganyika. Uwezo wa Mwalimu Nyerere ulishtua uongozi wa kikoloni na kumlazimisha Nyerere kuchagua kati ya siasa na kazi ya ualimu. Nyerere alisikika akisema kuwa alikuwa mwalimu kwa kuchaguliwa na mwanasiasa kwa bahati mbaya. Alijiuzuru ualimu na kuzunguka nchini Tanganyika kuzungumza na watu wa kawaida na machifu ili kuleta muungano katika mapigano ya uhuru. Pia alizungumza kwa niaba ya TANU katika Trusteeship Council na Force Community ya Umoja wa Mataifa, yani UN, huko New York. Uwezo wake wa kimaongezi na kuunganisha watu uliwezesha kufanikisha Tanganyika kupata uhuru bila umwagaji wa damu. Ushirikiano mzuri alioonyesha alikuwa gavana wakati huo Bwana Richard Turnbull ulisaidia pia harakati za upatikanaji wa uhuru. Nyerere aliingia katika bunge la kikoloni mwaka 1958 na kuchaguliwa kuwa waziri mkuu wa mwaka 1960. Mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru wake na tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961 Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika, na mwaka mmoja baadaye Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika. Nyerere alikuwa kiungo muhimu katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar kutengeneza Tanzania baada ya mapinduzi ya Zanzibar mnamo mwaka 1964 yaliyomtoa madarakani Sultani wa Zanzibar Jamshid bin Abdullah. Bado anakumbukwa na Watanzania hasa wa hali ya chini kutokana na sera zake za kujali utu na ubinadamu. Pia ataendelea kukumbukwa na Waafrika kote barani hasa kwa mchango wake mkubwa wakati wa harakati za kupigania uhuru katika nchi mbalimbali barani Afrika. Ni mmoja wa viongozi wachache wanaokumbukwa kwa kutojilimbikizia mali pamoja na kutawala kwa miaka zaidi ya 24. Mwishoni mwa maisha yake Nyerere aliishi kama mkulima wa kawaida kijiji kwake Butiama. Alipatwa na kansa ya damu yani leukemia na kufariki Uingereza wakati wa kupatiwa matibabu katika mji wa London tarehe 14 Oktoba mwaka 1999. Alizikwa mahali pa kuzaliwa kwake kijiji cha Butiama.